Mtu mmoja afariki na mwingine kujeruhiwa vikali katika ajali ya barabarani pa Uvira kunako mtaa wa Shaba ni kwenye kata la Kakombe mjini Uvira. Ajali hiyo imetokea muda wa saa 3 asubuhi siku ya 4 tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022. Duru za mahali zataja kwamba gari ambayo ilifanya ajali hiyo ilikuwa ya aina ya lori na imegonga mwendesha pikipiki na kupoteza maisha. Abiria wake ameumia na kubebwa kwenye hospitali. Dereva wa gari hiyo ameshikwa na polisi wa barabarani na kuelekezwa kunako kituo kikuu cha polisi mjini Uvira. Baada ya hapo, waendesha pikipiki wamejikusanya na kuendesha maandamano kunako kituo cha polisi mjini Uvira, wakiomba wapewe dereva huyo ili wamumalizie maisha.
Hapa tuko tunalia mwenzetu motard ambaye amegongewa na gari ambayo ilikuwa ikisomba zingine magari za MONUSCO. Alafu shofera alikuwa akitembeza gari yake vibaya, na wakati tunamujalia aache kutembeza gari yake mbaya, anasema eti pine moja itezi kanunua boda. Ndio maana tunachunga basi tubebe mwenzetu kwenye morgue, kisha tunaacha maandamano. Serikali hudumie kama vile kawaida maiti ambayo imepatikana, na hivyo hivyo tutakoma kuacha maandamano yetu.
Polisi wamefyatua risasi ili kusambaratisha waandamanaji. Kwa muda huo, waendesha pikipiki wa mmoja wameshikwa na polisi na kuwekwa gerezani. Kiongozi wa shirika moja la waendesha pikipiki mjini Uvira alaani mwenendo wa waendesha pikipiki hao ambao wameandamana kunako kituo cha polisi mjini Uvira.
Kweli problème ilifikia ni ajali barabarani ya motard kuwawa na gari hapa barabarani ku avenue ya JPP Kasenga. Nilikuwa nawaambia twende na maiti ku morgue, après kutoka na maiti ku morgue ni hapo tutaenda sasa ku serikali kwenda kujiplaindre paske gari ko déjà kule ku PCR, hawangi tena kuingia tena kupeleka maiti kule ku PCR, na orke pa iko PCR njo iliua motard, ni gari njo iliua motard, na ile gari ilikuwa kwa déjà ku PCR, lakini wingi wa motard wingi hawakunisikia, na ni hapo hapo walikamata maiti kuitosha kwenye gari. Nilikuwa pamoja na roulage na wakaipeleka directement ku PCR. Mais na regrette vraiment kwa kuona biko nafaa kitendo kama vile hiki par rapport na gisi nabambiaka malgré hasira. Na mimi najua ku 25 minutes samedi ku monument nitaalika hata waongozi fulani fulani tuwe nao pale juu ya kuwaonesha ile maremarques kidogo kidogo ya makosa yao. Ningiliambia wa motard wote kwanza, tunaomba kwanza utaratibu wa barabarani. Kweli wa motard wengi wako nakimbia vibaya barabarani. Unaona, hawajui mtu mwenye kuvuka barabarani, hawajui shimo, hawajue nini. Sasa kwa hapa wamepalula barabara kidogo. Sasa wakisema kwamba watutilie goudron, unaona kama watu watauawa sana. Unaona, ndio hapo ninaomba wa motard, utaratibu barabarani ni wa mzuri sana, kutembeza na utaratibu, na tuache directement ivresse au volant. Ile nayo inaenda kusababisha sisi kukuwa na maproblèmes ndani ya barabara wakati tunapokunywa na tuko natembeza pikipiki, ile sio vizuri.
Imurenge TV.